Hali kama hii, nafikiri waandishi wa habari mmeona hii hali kwa kweli ni hali tete, ambapo hapa kuna wakazi wengi sana katika jimbo la Wete. Eneo ambalo lina wakazi wengi ni wakazi wa Bopwe, na wakazi wa Bopwe wengi sana, 90% wanategemea kupita kwenye njia hii na kuitumia hii daraja, lakini hii daraja imevunjika kabisa na wala haifai kabisa. Na kwa kweli hili tatizo halisababishi hapa tu, mpaka huko chini ukienda huko pia kuna tatizo kama hili ambalo kwa kweli limekuwa ni tatizo sugu, na kwa kweli kutokana na matokeo yaliyopo hapa ni matokeo ambayo yanahatarisha amani ya watoto wetu, amani ya na jumla ya vijana karibuni watatu wameshapoteza uhai hapa. Kwa hiyo ni kuonesha kwamba hili daraja kama ikiwa hatukulishughulikia, kama serikali ya mkoa wakishirikiana wawakilishi wa bunge na viongozi wengine wote waliomo katika serikali kuhakikisha kwamba hili daraja limejengwa, basi wananchi wetu, vijana wetu wanaokwenda shule, wengine wanatoka wanakwenda shule na kesho kutwa mvua zitakuwepo hapa, ina maana hii itakuwa ni hatari kubwa. Tutawapoteza vijana kama tulivyowapoteza hao kutokana na athari hii. Hii ni athari kubwa na inahitaji kushughulikiwa na serikali, hasa kwa kipindi hichi ambacho sasa hivi ni kipindi cha kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata maendeleo. Hili ni tatizo sugu kabisa. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo linahitaji kushughulikiwa, kwa sababu maji yote yanayotoka Mtemani, maji yote yanayotoka ofisi ya chama kuanzia ofisi ya chama kule, yote yanapita hapa. Kwa mkondo wa maji huu ni mkubwa mno, kwa sababu maji haya yanakwenda mpaka pwani. Hii ni kuonyesha kwamba hii ni njia kubwa kabisa ya maji, na hali hii iliyofikia kwa kweli hii ni hali ngumu, ni hali tete. Kwa hiyo hapa ni kujitahidi sote viongozi kuhakikisha kwamba hili eneo tunalishughulikia tena kwa mfuko wa dharura, kuhakikisha kwamba hii tunaifanyia kazi. Na natoa wito watu viongozi wa manispaa wa mji wa Wete, viongozi waje waione hii hali. Mimi nimekuja mbunge kuiona hii hali, lakini na wao viongozi waje waione hii hali. Tuone, tukae kwa pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa, tukae kwa pamoja tuhakikishe kwamba hili jambo tumelitatua kwa haraka iwezekanavyo.
Majina anaitwa Salma Sale, ni mkaazi wa Kibokoni, shehia ya Bopwe. Kwa kweli katika daraja hili tuna adha kubwa, ukizingatia hii ni njia kubwa ya kutokea Bopwe kwendea mjini. Watoto wanaenda skuli wote wanapita katika maeneo haya, watu wazima wanaokwenda katika shughuli zao za kiuchumi pia wanapita katika maeneo haya. Na hili siku za mvua kubwa inakuwa ni shida sana, kwa sababu maji yanayokuweko hapa hupanda mpaka juu ya daraja. Ukilinganisha sasa hivi limevunjika, ni hatari kwa wakazi wa eneo hili na watu wanaopita katika maeneo haya. Kwa kweli
Kuna wito gani sasa kwa serikali na uongozi wa majimbo?
tunaiomba serikali ifanye hima kutujengea, kwa sababu ni kitu ambacho ni muhimu. Hichi ni kivuko ambacho tunakitegemea sana.
Ina athari kwa sababu ni njia kuu wanayopita watoto wadogo, wakubwa, watu wazima na watoto. Lakini ya mvua ni hasara kwa watu wote hapa. Kwa hiyo tuomba tusaidiwe, kama itawezekana, Mwenyezi Mungu akiwapa nguvu atusaidie.
Serikali kubwa sana ni hii daraja hii, kwa sababu daraja hii pana watoto wanapita, watoto skuli, wale watu wanakwenda narudi, watu wazima, wadogo, wakubwa. Kwa ile kwa amsari kwa upande wetu sisi. Kwa hiyo tunaomba serikali ituonee huruma, tufanye swala hili la daraja hapa, itakuwa ndio maendeleo ya nchi yetu.
Kwa ajili ya wananchi wote waliopo hapa Kibokoni, tuna kero la hili daraja, tuomba mtusaidie, kwa sababu wapita watoto wa skuli hapa wahangaika, wapita watoto wa vyuoni wahangaika, na si watu wazima twahangaika kutokana na hili daraja, tuomba tusaidiwe.
Sheha habari kashazipeleka hali kama hii, waja hapa akichungulia hawa kenda zao, kila je hapa achungulia huyo enda zake. Hata sijui mtufikiria vipi.
Tuomba serikali.
Serikali twaomba itusaidie tena, itutizame kwa jicho la huruma mpaka huko tuna ziki kubwa, ikinya mvua setoka hivi wachungulia wanetu.
Mtaro wote mtaro wote.